Ambayo kwa kawaida ni sehemu ya mazungumzo. Leo tukiwa tunaangazia vile vile ziara ya siku tatu ya Rais William Ruto nchini Marekani na baadhi ya masuala ambayo huenda taifa la Kenya likaweza kupata kutokana na ziara hiyo, na vile vile pia baadhi ya masuala ambayo mataifa jirani ya Afrika huenda pia yakaweza kunufaika na ziara hiyo, na baadhi ya masuala ambayo pia yamekuwa yakiibuka kutokana na ziara yenyewe kwenye mitandao ya kijamii humu nchini Kenya. Nitakuwa namhusisha John Swaka ambaye ni wakili na ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na pia nitakuwa namhusisha na muda usiokuwa mrefu Felix Kavai ambaye vile vile pia ni mwanadiplomasia, tukiwa tunaangazia masuala haya ya ziara hii, tukiangazia masuala ya kidiplomasia. Karibu sana. Naam, nimkaribishe kwanza wakili Swaka.
Asante sana.
Na moja kwa moja nafikiri tukiona rais amerejea nchini, tunaangalia kwanza ziara yake yenyewe ikiwa ni ziara ya kipekee, akiwa ni rais wa kwanza ama ikiwa ni kiongozi wa kwanza wa taifa la Afrika ndani ya miaka nafikiri 16 kuweza kupata mwaliko aina hii. Mwaliko huu una uzito gani?
Asante sana. Mwaliko huu una uzito mkubwa sana kwa maana unapotazama ni karibu takriban miaka 16 kabla ya kiongozi wa Kiafrika kupewa kile ambacho tunaita state visit ya pale Marekani, na unapata kwamba inaonyesha kwamba kidogo nchi ya Amerika ama Marekani ilikuwa imetenga bara la Afrika kwa muda, wakawa tu wanawasiliana ama wana-engage katika kwa umbali, lakini sasa hivi unaona ukaribisho wa Rais Ruto hadi pale kwenye White House na kuwa na mazungumzo moja kwa moja na kiongozi wa Marekani na kutia sahihi kwa mikataba kadha wa kadha ni kuonyesha kwamba kidogo Marekani imeanza kuzingatia bara la Afrika na haswa nchi ya Kenya kama kwa kizungu wanasema strategic partner, kama mtu ambaye ama nchi ambayo wanaweza ungana nayo hivi kwamba hata hao wenyewe wapate kunufaika katika mambo mawili ama matatu. Ndio.
Tunaweza kusema labda ziara yenyewe imepatia matumaini viongozi wengine wa bara la Afrika kutarajia kupata mwaliko, kwa sababu tumeona kama ulivyotaja muda ambao kiongozi wa mwisho wa upande wa Afrika alipata mwaliko sawia na huu ilikuwa ni miaka 16 baadaye.
Ndio.
Ni kana kwamba kulikuwa kuna labda wasiwasi kuhusiana na urafiki wa bara la Afrika na vile vile Marekani.
Kabisa, kabisa. Huenda ukawa mwanzo sasa wa wengine tena kuitwa na mambo kama hayo kufanyika kwa ajili kidogo. Pia nchi ya Marekani imeanza kuona changamoto katika uhusiano wa Afrika na kule ambako tunasema East ama China na nchi zingine za Kiarabu. Unapata kwamba kidogo hata unapoona wakati serikali ya Jubilee ilipoingia mamlakani ilisema kwamba sisi tunaelekea upande wa China, so kukawa kidogo ile nchi ya China ikawa imeshika mkono, ikawa ndio sasa wa strategic partners katika mambo mengi na si Kenya pekee, unaona nchi mingi za Kiafrika, nchi ya China imeweza kupenya na kufanya mambo ambayo tunaita infrastructure, iwe ni mabarabara, iwe ni mambo ya buildings na ujenzi na mambo mengine. Hata kwa nchi zingine imepeana security ya askari, lakini unapata kwamba wakati huu wote nchi ya Amerika imekuwa ikiengage na bara la Afrika kwa umbali, lakini sasa hivi wamepata changamoto kwamba kidogo wasipoweka mguu chini bara la Afrika basi itegemee upande wa China, upande wa Russia na hizi nchi zingine ambazo kidogo zinapingana katika hali ulingo wa uzito na kifedha na nchi ya Amerika, so ama superpowers. So unapata kwamba inamnufaisha sana Marekani kuweza kugeuza tena bara la Afrika tena lianze kufanya kazi na biashara nao. Ndio.
Tuliona kutua kwa Rais William Ruto kwenye jimbo la Atlanta Ikiwa nafikiri ni hatua ya kimakusudi, labda hii inaonyesha tofauti gani katika labda kuwapatia heshima, kwa sababu kuna Wakenya nafikiri asilimia kubwa wakiwa wanaishi katika jimbo la Atlanta, kukiwa pia kuna kauli zimetoka baada ya ziara hiyo kwenye jimbo hilo kwamba sasa kumekuwa na urafiki na ushirikiano mpya kati ya mji wa Atlanta na mji wa Nairobi katika masuala labda hata ya kuweza kuboresha makazi katika ambayo ndio malengo makuu pia ya serikali ya Rais William Ruto.
State ama jimbo la pale Atlanta linajulikana sana kwa kuwa na population kubwa sana ya watu weusi, haswa Waafrika na sana sana wa Kenya. So unaweza pata kwamba katika kufika pale, kushuka pale, kidogo ni statement kwamba tuko pamoja, na ni state ambayo ni nyepesi kufanya kazi na Nairobi ama kufanya kazi na Kenya kwa ajili ya the past ama hapo awali, kihistoria unapata kwamba Wakenya wengi wameshuka pale, wana biashara pale, wameweza kujikimu katika state ya Atlanta, na si hao pekee, Waafrika wengi na pia wale Wamarekani halisi lakini weusi wale Black Americans pia wako pale wengi. Kwa hivyo kidogo ile changamoto labda ungesema ya racism ama katika ile hali ya kupigana
Kirangi.
kirangi kidogo unapata huenda yasiwe. Na kwa hivyo kama ni biashara na kama ni hali ya kufanya kazi pamoja, pale ndio pale ambapo unaweza ukasonga kwa ustadi na kwa upesi kabla hujaingia kwenye states zingine kama New York na Washington na kwingine.
Kwa hivyo ilikuwa ni kimakusudi kuweza kutambua pia ushirikiano wa watu wenye rangi sawa na pia rahisi kufanya kazi nao na pia wale Waafrika ambao wapo kwenye lile jimbo.
Ni makusudi kabisa. Makusudi kabisa. Yes. Unapoanzia pale then unapata upenyo katika kuingia kwenye states zingine inakuwa ni rahisi kidogo kuliko kwanza mahali ambapo kihistoria hatujaingiana kabisa. Kwa hivyo changamoto ni mingi, lazima mwanze introduction, mjuane, watu wapimane, ndio sasa waanze kuaminiana. Lakini sasa hivi ni kufika tu na kuendelea na biashara.
Tumeona baadhi ya masuala ambayo yamekuja kutokana na ziara hii, mengi yakiwa yanaonekana kunufaisha nafikiri bara la Afrika na pia taifa la Kenya hususan. Kuna swala la Kenya kuwepo miongoni mwa mataifa katika eneo la Sub-Saharan Africa ambayo sio wanachama, kwa sababu tunajua NATO ni shirika ambalo linapeana ulinzi na masuala ya usalama katika upande wa ule upande wa bara Europa na vile vile Northern America. Lakini Rais Joe Biden anapotaja Kenya kuwepo miongoni mwa wale marafiki wa NATO, inafaidisha Kenya kwa kiwango gani? Kwa sababu ni masuala ya kiusalama. Tumeona kuna baadhi ya fedha ambazo pia zimeweza kutolewa kwa upande wa masuala ya usalama na mambo mengine ambayo tutayataja, lakini katika masuala ya usalama NATO kuwa rafiki wa Kenya, bali na Kenya kuwa haitoki kwenye yale mazingira ambayo wanachama wengine wa NATO wapo, ina manufaa gani kwa taifa hili?
Manufaa ni makubwa zaidi kwa maana hakuna nchi ambayo haitaki kujikimu kiusalama, na changamoto kubwa kwa bara la Afrika na haswa nchi kama Kenya ni fedha za kukimu, iwe ni military, iwe ni polisi. Unapata kwamba wakati kuna changamoto ya kosa pesa na vifaa, lile jeshi na hata wanapolisi huenda wasifanye mengi na wasiende mbali. Lakini tunapohusishwa kama members wa NATO, vitu vitatu. Cha kwanza, ikiwa kutakuwa na hali yoyote ambayo itatishia Kenya, then ule muungano wa NATO utaweza kutupa msaada upesi. Cha pili ni kwamba tayari imeanza kufanyika kwamba tunapewa fedha ya kununua vifaa na ulinzi na kushirikiana katika mambo mengine ya kifedha pia. Na cha tatu ni kupeana ile training kwa wanajeshi wetu na our discipline forces, kulingana na ile training ambayo nchi za NATO zinapokea.
Mm-hmm.
Kwa hivyo unapata kwamba ni faida kubwa sana kwa nchi yetu kama Kenya.
Mm-hmm. Na katika masuala ya bara, kwa sababu tunaona kwenye upande wa Sub-Saharan Africa sisi ndio taifa la kwanza kuwa rafiki wa NATO, lakini kama imetajwa kimaeneo, nafikiri inaashiria kwamba kwenye maeneo labda ya katikati mwa bara la Afrika ambako ni Central na upande ule wa magharibi, labda kuna baadhi ya mataifa ambayo tayari yapo kwenye nafasi hiyo.
So,
Hii inaleta ubora gani katika bara zima sasa, labda kwa mfano sio kwa taifa la Kenya peke yake?
unapoona tayari nchi kama hizi za Kiarabu pale Misri na kina Morocco, kina Algeria tayari walikuwa wamepewa hizo status.
Mm. Mm.
Lakini sasa Sub-Saharan sasa kunaporudi chini unapata kwamba hamna nchi nyingine. Kwa hivyo ni hali ya kuteuliwa na kuinuliwa
Hadhi.
sijui niseme
Ni kihadhi, kiheshima.
kihadhi na kimilitary na hivyo vyote ni jambo muhimu sana, kwa maana unapoangalia historia ya Kenya tangu 1963 tulipopata uhuru, ni miaka mingi sana hadi leo.
Mm-hmm. Mm.
Nyadhifa kama hiyo bado haijatozwa kwetu, na tumeshirikiana na nchi ya Amerika. Unapoangalia wale marais wote wamepita tangu wakati wa hayati Mzee Jomo Kenyatta, wakati wa Moi, Kibaki, Uhuru.
Mm-hmm.
Sasa hivi ndio kidogo tumepata ule mpenyo, na kwa hivyo sio jambo rahisi na si jambo la mzaha, ni jambo la kuzingatia kabisa na kusema kwamba kweli ni zingatio kubwa sana ambalo Kenya imepewa katika hali ya kuinuliwa kuwa katika hiyo status ya non-NATO powers.
Mm-hmm. Tusalie kwenye masuala ya urafiki ambayo umeyataja, na urafiki umekuwa hapo kati ya Kenya na vile vile Marekani, lakini tumeona ukiwa urafiki huu umefika miaka 60, kuna baadhi ya masuala kama uliyotaja ambayo tumechelewa kuyapata kutokana na urafiki huu. Mkataba na mikataba iliyowekwa, kuna baadhi ambayo ilikuwa ni kati ya taifa la Kenya ama baadhi ya asasi na mamlaka za Kenya labda na kampuni za kibinafsi, lakini kuna ile ambayo ilitiwa sahihi kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Marekani. Tutarajie nini? Kwa sababu serikali huenda zikabadilika na kuna masuala ya uongozi, na tumeona taifa la Marekani likiwa na viongozi tofauti ambao misimamo yao pia haifanani, na labda hilo pia litakuwa limechangia katika pia kuwepo na ule utofauti katika urafiki wetu taifa la Kenya na Marekani.
Yeah.
Tutarajie nini iwapo uongozi huenda ukabadilika na mikataba ambayo imewekwa ni ya serikali na serikali, lakini labda hakuna kipaumbele katika kuitimiza?
Hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa maana ikiwa mikataba ni ya nchi na nchi, tuwafahamu kwamba nchi ya Amerika imebaki ni ya miezi kadhaa hivi kwamba itaenda kwenye kura ya kuchagua rais.
Mm.
Ikiwa administration itabadilika, huenda tukaona changamoto kwa administration mpya kujaribu kushinikiza ama kusukuma yale mambo ambayo the outgoing regime or the outgoing administration ili kubaliana na nchi ya Kenya, si nchi ya Kenya pekee, lakini ni nchi zingine zozote ambazo unapata kwamba ilikuwa ni government to government.
Mm. Mm.
Unapata kwamba kutakuwa na changamoto kwa maana kila administration inapokuja ina lengo lake, lina manifesto yake na lina mambo ambayo inataka ifanye hivi kwamba kuweza kuchaguliwa tena na kuzidi kukaa kwenye ulingo wa uongozi katika nchi hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Nchi ya Amerika tunajua imekuwa kwa muda mrefu, tangu hapo awali tunajua kuna kamp ya Democrats na kuna kamp ya Republicans.
Mm.
Na hivi sasa mkataba huu ni administration ya Democrats ambayo inaongozwa sasa hivi na Joe Biden.
Mm.
Ikiwa Joe Biden ataweza kutangazwa mshindi, basi yale mambo ambayo ameafikiana na nchi ya Kenya yatazidi kunawiri, yatazidi kutiwa msasi na kuinuliwa. Lakini ikiwa yule mpinzani wake ambaye ni Donald Trump ambaye anawakilisha Republicans ataweza kuibua ushindi, huenda wasizingatie sana mambo ambayo wale Democrats waliafikiana na Kenya, kwa maana huenda isiwe ni priority yao.
Mm.
Labda priority yao ni kufanya mikataba na nchi nyingine ama bara lingine.
Mm.
Kwa hivyo Yanaweza baki pale tu kwa karatasi, lakini huenda wasifuatilie sana. Lakini ikiwa ni mashirika ya kibinafsi ambayo yameingia kwenye mikataba na nchi ya Kenya, hayo yatasukuma mambo yao, kwa maana wale hawako upande wowote katika ulingo wa kisiasa, wanafanya biashara na watataka kuona kwamba biashara yao inanawiri kulingana na ile contract ama ile mikataba wameweza kutia sahihi na nchi ya Kenya.
Ni wafanyabiashara.
Kwa hivyo much as mengi yamesemwa na yamefanywa, yamenakiliwa na kutiwa sahihi, huenda isiwe ni automatic kabisa kwamba ikiwa administration itabadilika kwamba mambo haya yote yatatimizwa.
Nafikiri ni katika kuangalia sasa yatakayokuja na mabadiliko ya uongozi ama uongozi kusalia hivyo hivyo itakuwa yanatunufaisha au la. Tukirejea kwenye masuala ya usalama, kuna swala la kuwatuma ama Kenya kuwatuma maafisa wa polisi 1000 kule nchini Haiti ambalo limezungumziwa nafikiri na vyombo vingi vya habari kuhusiana na hatua hiyo ya Kenya kuchukua, na tukiangalia Marekani wao wameamua kupeana mchango wa kifedha, sio kutuma maafisa kwenda katika kuendeleza operesheni hiyo. Hili limeonekana kuibua maswali, sijui wewe unalichukuliaje kama mchanganuzi?
Kidogo nchi kama ya Haiti largely ni nchi ya watu weusi, labda walizingatia wakaona labda polisi wakiwa kidogo ama askari wakiwa kidogo watu weusi kama wao, labda huenda isizue utata mwingi, wasione ni kama tena tunadhulumiwa kwa ajili ya rangi ama ni ubaguzi wa rangi ama mambo kama hayo. So itakuwa rahisi sana nchi ya Kenya ama askari wa Kenya kuingiliana na askari wa Haiti na kuingiliana na wale wapinzani. Lakini tena unapotazama unaona ile hali ambayo imeshika nchi ya Haiti kidogo huenda isitatuliwe kabisa na kutuma askari wa Kenya, kwa maana vile vitu ambavyo tunaona pale ni society ime break down kabisa, na ingepaswa labda kitu kama jeshi ingililie, isimamishe kwanza yale mambo ambayo mauaji ambayo inafanyika, utovu wa nidhamu na mambo kama hayo, na nchi hiyo basi ijaribu ifanye uchaguzi wao, kisha wachague wale viongozi ambao wangependa, kwa maana polisi tunajua vifaa vya polisi they're limited. Training ya polisi iko limited ya kumaliza strife ndani ya nchi, lakini unapotazama matukio ya pale Haiti kidogo yamepita kazi ya askari ama polisi wa kawaida, kwa maana tunaambiwa kwamba ama tunaona kwamba magengi yamejihami na silaha ambazo ni za hali ya juu, silaha hatari zaidi hata ya zile ambazo polisi wetu wanabeba hapo. Unapata kwamba kidogo changamoto ni kwamba huenda tukapeleka polisi wetu in harm's way, tuweke katika hali ya hatari na hapo sifikiri itamnufai mtu yeyote, sio Mkenya, sio wenye Haiti, kwa maana kwenda kwa askari wetu ni kuleta amani, kudumisha amani na kujaribu kurestore order katika ile nchi ya Haiti. Lakini ikiwa hayo hayatatimika kwa ajili ya utovu wa nidhamu na kwa ajili ya zile silaha na wale watu ambao wanapinga serikali, basi huenda tusipate kulenga lile sababu ambalo limetuma sisi tutume polisi zetu kule Haiti.
Nchini Haiti.
Kwa hivyo ni mambo ya kuzingatia kabisa, na nchi ya Amerika much as imefinance, imesema atawapa pesa, ni sharti sisi kama nchi pia tuwei na tuone, je, mambo haya yanatunufaisha kama nchi ama tunapewa tu directions kwa ajili tumepewa msaada wa pesa ama kuna mambo kadha wa kadha tunataka kutoka nchi ya Amerika. Kwa hivyo chochote ambacho watatueleza basi tunakitenda tu bila ya kutathmini, je, mambo haya yatakithiri nchi yetu katika njia gani?
Naam, asante John. Labda nimkaribishe tu Felix Kavai ambaye ni mwanadiplomasia akiwa ameshafika studioni, tupate mchango wake katika mazungumzo haya. Felix, karibu sana.
Nashukuru.
Naam, tukiangazia masuala ya ziara ya Rais William Ruto ya siku 3 kule nchini Marekani, kuna mengi ambayo nafikiri tumeyazungumza na wakili, ikiwemo mwanzo mazingira ya ziara yenyewe ikiwa ni ya kipekee, ikiwa ni ziara ambayo sio viongozi wengi wa Kiafrika ambao wanapata fursa ya mwaliko kama huo, na tukiangazia pia katika masuala yeye kuamua kutua katika jimbo la Atlanta na masuala mengineyo ya kama Kenya kuwa rafiki wa NATO bila ya Kenya kuwa mwanachama ina manufaa gani? Labda unaweza kuyazungumzia kwa ufupi kabla ya kusonga mbele kwenye masuala mengine yanayohusiana na ziara hii.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kunipa fursa hii kuweza kuchanganua masuala haya ambayo ni ya muhimu sana kwa taifa letu. Kongole iendee Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii, maana ni nafasi kuu zaidi. Si kila president au rais yeyote anapewa nafasi hii, so ni nafasi ya kipekee, na ningependa kujiunga na wale ambao wana celebrate ama wanachangamkia fursa hii ambayo tumepewa kama Kenya. Hilo ni jambo kuu sana na limeweza kuinua hadhi yetu kama taifa kufikia ile the League of World's Best Known Nations. Kwa hivyo si nafasi kidogo. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru Rais kwa kuenda huko Marekani na kuweza kuimarisha taifa letu kwa nafasi hiyo. Haya, jambo ingine ambalo ni la maana sana na lile ambalo ningependa Wakenya wengi pia waweze kucelebrate ni kuwa sisi kuwa designated kama NATO ally pia inatuweka kwa nafasi kubwa ya the League of World's Best Nations ambayo wana umaarufu na ambao wanatengeneza decisions ambazo zinahusisha mambo ya security globally. Kwa hivyo litatufaa sana kwa njia mingi, maana ukiangalia kama Kenya kwa sasa inaangaliwa Afrika kama ile nchi ambayo inashughulikia masuala sana ya kitaifa kulingana na security. Ukiangalia kwa sasa upande wa security tunaongoza kwa hiyo misheni ya kueneza amani kwa mataifa mbalimbali. Kwa hivyo mimi naona ni nafasi kubwa sana, ingawaje kuna watu wamesema, wamelalamika kuhusu mambo na ile pesa ambayo imetumika, lakini ningependa kuwasihi waangalie from a different angle, Kenya ina benefit kivipi kulingana na kutokana na hii ziara. So kwangu Kenya imevuna zaidi kisiasa, kimataifa na hata kiinchi, upande wa Afrika na Afrika Mashariki.
Naam, swala lingine la kiusalama wakili, tunaangazia baadhi ya masuala ambayo yamekuja kutokana na mkataba huu na urafiki ambao umeendelea kusisitizwa katika ziara hii, kukiwepo na lile swala la kupigana na masuala ya majangili hususan yale makundi haramu ya Al-Shabaab na ISIS, ikiwa ni kitu ambacho pia nafikiri Rais Joe Biden amesema kwamba ni baadhi ya masuala ambayo watashirikiana na taifa la Kenya, na sio Kenya tu lakini pia mataifa ya Afrika Mashariki katika kupigana na masuala hayo. Tumeona pia fedha zikiwa zinatolewa katika masuala ya kuboresha vile vile huduma ya polisi katika masuala ya kuwepo na ujuzi wa kutosha. Haya yote ni masuala ya kiusalama. Tusisahau swala la kuwepo kwa ile zawadi ya zile helikopta 16 ambazo nafikiri kama taifa kulingana na takwimu tunazihitaji, kwa sababu nafikiri zilizopo nyingi zimeharibika, hazifanyi kazi. Nataka uyazungumzie hayo labda kwa ufupi kabla ya kwenda pumziko fupi, alafu tutakuwa tunapata maoni ya Felix tutakaporejea.
Ni sharti tufahamu ya kwamba vita dhidi ya magaidi ama terrorism ni kitu ongoing, na wale magaidi sio watu ama sio kundi ambalo leo hiyo nitasema kwamba tumelimaliza sasa, limeisha, limenyamaza. It's a very fluid situation. Ni vita ambavyo ikiwa hauna wa kushika mkono na una usaidizi wa kifedha na haswa wa teknolojia ya kisasa, huenda nchi ikachoka, kwa maana ni watu ama ni kundi ambalo linageuka, linabadilika kila uchao. Na kwa hivyo wakati Amerika wanakuja kusimama na sisi, Na kutupa ile support both financially na military wise, unapata kwamba tutaweza kujimudu na tutaweza kufanya ile kazi ambayo tunatekelezwa kufanya kama nchi, na kazi hiyo ni ya kulinda nchi ya Kenya dhidi ya mipango na kazi ya makundi haya ambayo ni terrorism.
Mhm. Mm. Mhm.
Tena unapotazama pesa kutolewa kusaidia polisi ama let me say call it the discipline forces ambao wana deal na internal security ni jambo nzuri.
Mm. Mhm. Mhm.
Na cha muhimu ni kwamba pesa hii ama usaidizi huu ufike katika lile lengo ambalo limekusudika. Kwa maana hapo awali tumekuwa na mambo kama hayo kidogo, usaidizi unakuja kutoka kwa kona tofauti za dunia na tunakosa accountability kwamba pesa fulani ilikuja kwa mnajibu wa kitu fulani, kisha baadaye hatuoni
Mhm. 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 Manufaa.
ikifanywa ama ikiwekwa kwenye tukio lile ambalo lilikusudiwa.
Mhm.
Kwa hivyo tunaomba kwamba usaidizi huu ufike katika lile tukio ambalo lilikusudiwa, hivi kwamba tuone utofauti hata kwa polisi wetu, ikiwa ni hali ya welfare yao, tuone kwamba polisi wameshughulikiwa.
Mhm.
Mara mingi tumesikia habari kwamba their stress levels ziko juu. Saa zingine unaona kuna utovu wa nidhamu, lakini wanasema kwamba it can all be attributed kwa yale mambo ambayo wanapitia, msongo wa mawazo.
Mm. Mhm. Msongo wa mawazo. Mhm.
Ikiwa pesa hizi na usaidizi huu utaangalia katika ile welfare ya polisi, utendakazi wao, mambo yao ya maarifa na akili, basi tutaanza kuwa na discipline force ambayo katiba ili envision ilipotoa siku hizi tukaita National Police Service.
Mm.
Tunaona ile service yao ni ya national, tunaanza kuipatia sura mpya katika katiba.
Mhm.
Kwa hivyo ikiwa unapewa sura mpya, pia utendakazi ukuwe mpya, uwe utendakazi. Wakati tuna list taasisi ambazo zinajulikana kwa mnajili wa corruption, hataki kuona polisi wakiwa pale juu. Tunataka kuona polisi wetu wakiwa very professional, na ile pesa ambazo zinatumwa na usaidizi ambao tunapokea usaidie uingie kwenye service ya polisi, isaidie the welfare ya police na pia utenda.
Mhm.